TANROADS na kwa TARURA na kwa jiji na manispaa zingine zote. Bahati nzuri wakurugenzi wako hapa. Ukienda katika mataifa yote, Dar es Salaam kwa mfano leo mna zile kampuni zinaitwa kampuni za kukamata wrong parking zile. Yaani zile kampuni sijui kama mmeshawahi kujua mnachopata nyinyi na wanachopata wao. Lile ni genge la corruption. Ni kubwa sana. La genge kubwa sana la corruption. Vibaka na watu ambao hawahusiani ndio wanaoendeleza zile kazi. Sasa ukiangalia kwa mfano National Housing, majengo yote yaliyoko pale Kariakoo, majengo yetu sisi halmashauri tumewekeza maduka katika majengo yote, tumewekeza maduka. Sasa ukija kujiuliza haya maduka yanayowekezwa hapa, watu wanaokuja na magari watapakiwa. Sasa tunakuwa na knowledge ambazo wakati fulani hatuangalii zile huduma zingine zitakazofuata baada ya hapo. Kwa hiyo kinachotakiwa saa hizi tuanze kuwekeza pia kwenye parking za kwenda juu, ambapo ukiwa na maparking ya kutosha ni rahisi kumwambia mtu hapa ume wrong park na unampiga fine. Ukienda kwenye nchi zingine nyingi sana, hata mapato wala wagombani, mapato ya nchi zao ni makosa mbalimbali ya watu. Nenda hata Finland kule, kila kitu kinachofanyika fine. Sasa hapo itakuwa ni jambo moja rahisi sana. Kwa hiyo leo ukiangalia ile Kariakoo yote mpaka unakwenda humo Posta humo, parking ni kama hatuna. Sasa mabasi magari yatakaa wapi? Hii Jangwani leo hii ambayo tunaizungumzia bonde la Msimbazi, ambayo tunataka kulifanyia kazi vizuri, sijui kama tunaweza tukawa tunawaza hata masuala ya parking. Leo parking ni mtaji. Unaweza ukatengeneza hata ukumbi wako vizuri, mzuri, ukumbi mzuri, lakini utasikia mtu vipi, parking zipo tayari umekwama. Kwa hiyo hebu tuanze kuangalia mambo ya parking jinsi yatakavyokuwa, na tuone uwekezaji mkubwa unakuwa kweli kwenye hilo jambo ambalo litatusaidia sisi kwa sehemu kubwa sana. Lakini jambo jingine, maendeleo ya barabara zetu hizi tunavyoziangalia, tuangalie mwaka huu tunasikitika foleni, lakini 2027 mnafahamu kuna nini? Kuna AFCON. Na mnafahamu watu walivyo na ushabiki na mpira. Hata tukimbizane hapa, ni jambo ambalo litaipa Tanzania taswira ya ziada, taswira mpya. Watu watajaa hapa. Sasa amejaa hapa, anajikuta anasafiri kutoka pale mjini mpaka hapa kwa muda wa masaa 2. Kwa mfano kama sasa hivi Kigamboni, kuna taarifa rasi alishaniwasilishia, Kigamboni ni mji mzuri, lakini kufika kwake kutoka mjini pale ni kama mji umejifunga. Sasa ndio maana juzi tumesema ni kweli kwamba bandari sasa ina operate vizuri, inafanya kila kitu, lakini ni muhimu sisi, na kama wenzangu pia walivyozungumza, tukaendelea kuwaza kuhusu kuunlock hiyo changamoto. Ingawa changamoto nyingine ukweli kabisa ambayo pia na yenyewe hii imekuwa nayo changamoto nyingine ni kwamba tumezifukua barabara zote kwa pamoja, lakini kuna zingine ambazo wale wakandarasi kama wenzangu walivyozungumza wamesinzia. Wakandarasi wamelala kabisa, wanataka mpaka washtuliwe mpaka wafanye hivi. Nilikwenda siku moja kwa Wachina fulani huko, yani ni tatizo kabisa. Sasa je, unajiuliza tatizo ni kujenga barabara kwa pamoja? Wala hiyo sio tatizo. Ila tatizo ni namna kumpata mkandarasi ambaye atakuwa ni sahihi kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Sasa tukienda kwa namna hiyo itasaidia sana, na wastahiki mamea kutusaidia kupitisha yale mamikataba yenu mle ndani ambayo yanahusu maendeleo ya mle maeneo ya mle, ya yale ndani ya halmashauri zenu. Naamini mstahiki meya wa Kinondoni ni Senator Sanisini. Nafikiri mnakuwa mnapeana training ndogo ndogo. Mnaongea maana kuna sehemu zingine unaweza kukuta kuna mgogoro labda wa meya sio na mkurugenzi, ambao siku hizi kwa kweli jambo hilo hatulitarajii. Hatulitarajii. Unajua zamani wewe mstahiki meya Songoro umeshaingia kwenye hii kazi, angalau umekushaona. Sasa sisi wengine wageni kuna makubwa mawili. Unaweza ukaingia ukasema, kwa hiyo hamna hela zaidi ya hapa. Kuna mbunge mmoja nilimsikia bana anasema kwa hiyo ndio hivi vitu. Mbunge anasema kwa hiyo ndio hivi vitu. Nafikiri wabunge mnaweza kama mmeona ile kwamba hiyo moja ya kazi mnayofanya, mimi wanarudia mara zaidi.
Nadhani nyinyi wenzangu mnaweza kuwa mmeona moja ya kazi nzito kweli kweli inayohitaji moyo wa kujitolea tu ni hiyo kazi mnayoifanya. Lakini wananchi by perception huku wanajua nyinyi ni mamilionea, na kila jambo ambalo wakifanya wanasema mbunge atafanya. Sasa hicho kitu kinaweza kawepo kwenu nyinyi mamea. Kwa hiyo ukajikuta labda meya kila siku unagombana na mkurugenzi, kisa bwana nisaidie hela hii, bwana hapa hamna. Unarukia kwa mkuu wa idara, mkuu wa idara, hebu leta hela hii, kwa idara sina. Tayari unakuta meya, mkurugenzi, kwa idara hamwendi pamoja, kisa nini? Kwa hiyo mkielezana vizuri mnakuwa mnajua tu, mnakuwa mnajua uzuri. Katika nyakati ambazo mkoa wa Dar es Salaam umekuwa na wakurugenzi wazuri kabisa ambao wanatoa ushirikiano mzuri kabisa, ni nyakati kama za leo. Hao wote wala mimi wala siwasifu kwa sababu wako hapa. Hapana. Hakuna jambo ambalo kama mkuu wa mkoa tunaweza tukazungumza na lisifanyike. Lakini kuna wakati ilikuwa inafika hapa, mkurugenzi amevaa tai anasimama kama vile sijui ni mtu gani, halafu na mkuu wa wilaya naye asimama kama sijui ni kitu gani, meya naye atasimama. Kwa ni mgogoro wa kwenda mbele, meya anaongea hiki, mkuu wa wilaya kile, mkurugenzi hiki, RC akija naye anaongea kile. Sasa mwisho wa siku inakuwa sio nchi, bali inakuwa ni kama kituo kidogo cha kivita. Lakini kwa Dar es Salaam tukipata wasaidizi, mimi nimetaja wakurugenzi, nimeanzia mbali kule kwa kuwa ndio mnaofanya nao kazi karibu na mamea. Lakini mimi kwangu mpaka niende nikasigane na mkurugenzi nitachelewa sana, kwa sababu na mkono wangu wa kushoto huu hapa katibu tawala, yeye ndiye atakayesigana kule moja kwa moja, au mimi pia na mkono hawa wakuu wangu wa wilaya, wao ndio watasigana huko moja kwa moja. Lakini lazima tuishi kwa mashirikiano, kwa sababu vipande ambavyo tumepewa vya kuvitawala havihitaji kila mtu atawale peke yake peke yake, vinahitaji tushikamane.